Nilijua yameisha, lakini kumbe bado yanaendelea. Yaani na vile mwaka umepinduka nikajua pengine wawili hawa tayari wameshakaa chini, wamemaliza tofauti zao, wataendelea kulea mtoto wao vizuri, hata kama kila mmoja yuko na 50 zake huko, yuko na maisha yake mengine ama yuko na mahusiano yake mengine, lakini kumbe sivyo. Yaani vita ni murwa, vita bado ni mbichi na vita bado inaendelea. Alafu mbaya zaidi, mwanamume ndiye ambaye anashindwa kuvumilia. Na nakumbuka hata mara ya kwanza ndiye ambaye alitujuza kile ambacho kinaendelea kati yake yeye na baby mama wake pamoja na mtoto. Ndipo watu wakafungua masikio wakasema, ala, kumbe bibie ana tabia hizi, kumbe bibie yupo hivi, kumbe kuna 1 2 3. Jamani, si mwingine bali ni Esma Platnumz na mzazi mwenza ambaye aliwahi kuwa mume wake, namzungumzia Petit Mani wa Kuache. Petit bana bado analalama huko mtandaoni, ni kwamba bado ananyimwa haki yake ya kumuona mtoto, bado ananyimwa haki yake hata ya kumpelekea tu zawadi. Yaani kwamba akimpelekea zawadi kuna namna fulani zinarudishwa. Yaani bado analalamika, jambo ambalo wengi sana pia hawajalipokea vizuri. Unajua sawa, umekuja mara ya kwanza tumekuelewa, umekuja mara mbili tumekuelewa, na pengine ushauri tulikupa. Unakuja tena mara ya tatu, sisi tukusaidieje we mwanamume? Alafu ni mtu mzima unajielewa, sio kila kitu ambacho unapaswa kukiweka mtandaoni. Alafu this time wamekuja na kitu kingine cha tofauti ambacho ndo kimezidi kuwakera watu. Yaani ni kama anadhidi kutoa zile siri ambazo wengine, yani sisi watu baki hatupaswi kuzijua, kwa sababu inaweza ikawa ni riski kwake pamoja na kwa mtoto vile vile. Mpaka sasa hii ninavyokuambia, Esma Platnumz amenyamaza. Yani amenyamaza na muda kidogo umepita tangu Petit aweze kushusha ujumbe mzito kweli kweli kwenda kwa mwanae ambaye ni Taraji, kile kibonge kibonge, unafahamu yule mtoto wa mwisho ama wa pili wa Esma Platnumz, Taraji yule amezaa na huyu Petit Mani, ambaye Petit sasa hivi yupo kwenye mahusiano mengine. I mean tayari ameshafunga ndoa na mwanadada mwingine na tayari ameshapata mtoto mwingine wa kiume ambaye ni mtoto wa pili, huku wa kwanza ndo huyu ambaye amezaa na Hamisa na Esma Platnumz kumradhi, alafu wa pili ndo huyu aliyezaa na mwingine. Nakumbuka kipindi cha mwaka jana huyu Petit alisema kwamba ameenda hadi kwenye dawati la jinsia kuomba msaada, lakini akasema kwamba anachoamini ni kwamba ile ni familia kubwa, kwa hiyo hatoweza kusaidiwa kwa chochote mpaka familia yenyewe iamue kwamba okay, tumekusikia, unaelewa. Lakini hata kama akienda huko katika hivyo vyombo vya juu huko, kama ni ustawi wa jamii ama ni nini, mamlaka husika, bado hatopata suluhishi na vitu vingine kama hivyo. Sasa kadri vitu vinavyozidi kuendelea vikubwa ama vitu vinavyozidi kuwa vikubwa, watu wanafikiria pengine kuna kitu kikubwa zaidi ambacho Esma alikosewa na huyu mwanamume, na ndio maana anazidi kuwaka hasira, huku wengine wakisema kwamba ukiona hivyo bibie bado anampenda huyu mwanaume. Unafahamu yule aliyeachwa akiwa bado anampenda, wakiwa bado anapendana, anakuwaga na hasira sana. Afu mbaya zaidi, umeniacha mimi nikiwa na mtoto, umenitenda. Kwa hiyo kuna kuwaga na vile yani umeniacha ikiwa bado nakupenda, ikiwa bado nakuhitaji. Wanakuwaga na hasira sana wale wanawake, hasa pale unapokuwa umemwachia mtoto. Kwa wengine wanaamua wameona ni hivyo, lakini wengine wamemshushia kipovu kizito kweli huyu baba wa mtoto. Je, Esma Platnumz atazungumzaje? Bana. Kwa hiyo Petit ameendelea kuzungumza, ameendelea kuandika namna ambavyo anafanyiwa na Esma Platnumz juu ya mtoto wake huyu ambaye kwake yeye ni kama mtoto wa kwanza, ila kwa Esma ni mtoto wa pili. Sasa ukija huku kwa Petit, kuna picha ambazo ameweza kuziposti. Ni picha ya muunganiko, ni muunganiko wa picha mbili. Moja inamuonyesha mtoto huyo ambaye ni Taraji. Alafu ukija kwenye picha nyingine inamuonyesha huyu mtoto wake wa pili ambaye ni Junior, ambaye ndo amezaa na huyo mwanamke mwingine. Ameunganisha na wanafanana kweli kweli. Sasa Petit akaandika, upendo wangu kwenu mkubwa mno, Baby Taraji na Petit Junior. Nafurahi mnajuana, kumzuia mtoto asimuone baba sio dawa, itakuletea shida baadaye. Unaona, akaweka hashtag akaandika Taraji happy girl, alafu akaandika pale Kian Superboy. Akaendelea kuandika short story, jana nilijaribu kupeleka zawadi za mtoto wangu shuleni kwake, ila niliambiwa kuna maagizo maalum kutoka juu, siwezi kumuona mtoto ambaye ni binti yangu Taraji Ahmed, ila niliomba sana bila kupata nafasi katika shule ya East Africa Mikocheni. Shule niliitafuta mwenyewe, ila niliacha zawadi pale za Taraji getini kwa mlinzi, lakini kesho yake Kupitia mwanangu, akamtagi pale rafiki yake kwamba alinipigia na kuniambia zawadi zangu nilizompa Taraji zimerudishwa kutoka kwa mama mtu. Kwa hiyo nimezipokea na nimeziweka home, siku atakuja kuziona, story itaendelea. Unaona eh? Kwa hiyo ameandika hivyo kwamba ni kama amempa kichambo. Anakuambia kwamba anachoshukuru ama anachofurahi ni kwamba watoto wake, yani Taraji pamoja na huyu mtoto wake mwingine, ni kwamba wanajuana. Akampa kidongo Esma akamwambia kumzuia mtoto asimuone baba sio dawa, kwa sababu itakuletea shida baadaye. Yani kwa maana kwamba anamwambia Esma kumzuia mtoto asinione mimi baba yake wala si dawa, ila baadaye itakuja kukuletea shida. Sasa anajaribu kutuambia kwamba juzi alienda mpaka shuleni, na mbaya zaidi akahitaji hiyo shule ambayo anaisoma mtoto. Hapo kwenye caption ameiandika kwa herufi kubwa kabisa. Anakwambia alienda kule akajaribu kumpelekea mtoto wake zawadi shuleni kwake, lakini alipofika pale alikutana na maagizo maalum kutoka juu, kwa maana kwamba hawezi kumuona mtoto ambaye ni binti yake. Means Esma Platnumz alienda kuweka vizuizi hadi shuleni kwamba mtu fulani akija, hata kama ni baba yake, sitaki amuone mtoto. Unaelewa? Shule mara nyingi, yani watu wengi huwa wanafanyaga hivyo kwamba huyu mtoto kama haujaiona sura yangu hapa, basi mtoto asitoke. Unaona? Yani vipo vitu kama hivyo. Yani kama sio mimi, basi mtoto asiruhusiwe kumuona mtu yoyote, kwa sababu huwezi kujua pia watoto wanatakiwa wawekewe ulinzi. Kwa hiyo yeye Esma Platnumz aliweza kuweka kizuizi kwa walimu na nini, hata kama ni baba hauruhusiwi kumuona huyu mtoto. Kwa alivyoenda pale akashindwa kumuona mtoto na akaomba sana kupata nafasi, lakini hakuweza kupata nafasi. Badala yake hiyo zawadi akaiacha getini kwa mtoto. Kwa hiyo mtoto alivyokuwa anatoka, yule mlinzi wa getini akampa zile zawadi mtoto yule Taraji. Umeona? Taraji akazichukua zawadi akarudi nazo nyumbani. Akaenda nazo mpaka nyumbani akamwonyesha mama yake. Mama yake akazichukua zile zawadi akampigia simu rafiki wa Petit akampa hizo zawadi, ni kama amemwambia sitaki kuziona, mrudishie mwenyewe. Kwa hiyo huyu rafiki wa Petit ndo akampigia simu Petit kwamba zawadi zako bana zimerudishwa bana kutoka kwa mama mtu. Kwa hiyo yeye amezipokea na yuko nazo. Amesema story itaendelea. Itaendeleaje mimi na wewe hatujui, lakini kitu ambacho amekiandika hapa ndio kitu hivyo. Yani bado Esma Platnumz hajafungua moyo wake, bado hajamsamehe yeye kama baby daddy wake, bado hajasamehe kabisa. Na ukija kwenye comment sasa, watu wengi sana wamefunguka. Kama huyu anasema ila Esma bado ana mahaba na Petit, lakini haja move on, ndio maana amemkasirikia mwenzake mpaka leo, au ana gomvi lingine ambalo hatulijui. Huyu hapa akasema kwanza usitangaze hadharani shule ya mwanao anasoma, ni kuriski sana. Pili, kama uruhusiwi kumuona mtoto wako ambavyo ni kitu iko sawa sheria, nenda ushtaki korti ifanye maamuzi. You have a right to your child even though you and the mother are in good terms. Korti ikiamua utakuwa unaletewa bana, ama unampiki siku fulani fulani. There is nothing sweet like a dad and daughter relationship. Wa mama please, tusiwe hivyo, acha mtoto afurahie mapenzi ya baba yake, haijalishi tulikosana au la. Yeye ameweza kuweka hivyo kwamba unaweza ukapeleka huko kwenye mamlaka husika, alafu mbona inaruhusiwa, kwa maana kwamba unaweza kwenda kumchukua mtoto wako siku fulani na siku fulani hivyo. Lakini naelekea kwake ameshafanya hivyo vitu, sema bado Esma Platnumz amekaza. Mwingine akacomment akasema kwamba sio Esma tu, na mimi ningefanya hivyo. Mwanaume unapenda mafumbo, mdogo kumdhalilisha kwenye ma-interview mama watoto watoto wako kila kukicha, kisa umeoa au umepata mtoto mwingine. Leo wanaume mwanaume una haya, alafu unajiletea kulalamika ujinga hapa. Esma amekusema vibaya, hata kama kuna Esma alivyoelewa, ulimsikia kwenye interview yoyote amekusema vibaya, hata kama ni misunderstanding kati yenu, ushamba na ulimbukeni wenu. Alafu kila mtu ana familia mwaya, matatizo ya familia yako imekuwa matangazo kila kukicha. Mwanaume hauna busara wala hekima. Kwa ndo hivyo anasema kama yani amezidi sana kulalama, amezidi sana kuyaanika. Mbona Esma hatujawahi kumsikia akizungumza chochote kile kuhusiana na baby daddy wake na mtoto kwenye interview huko, yeye imekuwaje? Mwingine akasema inauma, lakini fanya subra, huyo mtoto atakuwa na maamuzi yake mwenyewe, atashangaa tu Agwa leo naenda kwa baba. Nilikuwa namfanyia hivyo mama yangu baada ya kunizuia miaka 17 bila kumuona baba wala kuongea naye kwenye simu. Nilivyokuwa chuki yote nilikuwa namwekea baba ilihamia kwa mama na kumuona ni mtu mbaya sana kuninyima haki zangu kwa wivu wake. Leo hii baba ndio huwa ananikumbusha umeshaenda kumuona mama yako. Kwa huyu ameweka real true story yake, unaona. Kwa hiyo yani comment ni nyingi sana, wengi sana ni kama wamemsema huyu Petit na kuona kwamba hapana, wewe anasema tulikwambia hapa, we mapenzi yako ni kwa mama na mtoto. Wakati umetengana na mkeo, kwa nini hasira zako ulizihamisha kwa Diamond, tena katika kazi ambayo inampa kipato Diamond, ambacho kipato hicho kinamsaidia hadi mwanao? Kitendo cha wewe kuungana na mahasimu wa Diamond kimuziki ambao wanapambana usiku na mchana kumshusha, unafikiri ile familia yake ambayo yote inamtegemea yeye kwa 90% watakubali huo ujinga? Mimi ni mwanaume pia nina watoto, kunyimwa haki ya kumuona mtoto wako inauma, ila wewe ni mshenzi wa tabia, kwa hilo acha unyooshwe tu, choko wewe. Okay. Wewe anasema bro, unapeleka tu zawadi, vipi ada unalipa? Yani kwa maana hapo amesema tu zawadi nini, je ada pia unalipa? Wewe anasema alafu unakuja kutangaza shule ya mtoto, eti shule nimetafuta mwenyewe, anasoma shule fulani. Lo, wewe umemnanga Esma kila leo, alafu mama sio wa maana. Ola, juu ameandika kitu gani hapa? Anyway, huyu anasema labda nikupe elimu kidogo ndugu yangu, kwa mtoto wa kike wala usiwe na haraka. Tokea imeumbwa dunia, mtoto wa kike mwenzake ni baba na wa kiume mwenzake ni mama. Kwa hiyo endelea na kazi zako, hilo lisikupe tabu sana. Mimi niliwahi kuwa ni mwanga wa hali hiyo, ila sasa hivi mimi ndio natoa ratiba ya binti yangu. Wewe anasema brother, maisha ya familia wanaleta mtandaoni wakati mnaweza kukaa pande zote mbili mkamalizana. Wewe anasema you very wrong, hata afanye nini wewe ndio utabaki kuwa baba yake. Wanasema shida yako haupigani, mtoto anapiga. Jamani, kuna comment nyingi. Lakini ndo hivyo bana, watu wengi sana wamemuona kama hivyo, wamwambia hapana, hakukuwa na haja ya kumwanika mtoto ama ya kuandika shule anayosoma mtoto ama ya kuendelea kulalamika huku Insta na vitu vingine kama hivyo. Anakosea kwa sababu hapo sio kortini bana. Jamani, mambo yamekuwa hivi, kila kitu mtandaoni, vingine mfanye kwa siri, alafu haya mambo mengine ndo mwanze kulalamika mtandaoni, inakuwaje? Mimi sijajua kwako umelichukuliaje hili jambo kwa huyu baba mtoto wa Esma Kuu endelea kulalamika kwamba anapeleka zawadi, lakini mama amezuia mpaka shule kule mtoto asionane na baba yake, wala zawadi zikipelekwa basi mama anatafuta namna ya kuzirudisha, yani hataki chochote. Unafikiri shida ni nini hapa? Huenda kukawa na tatizo kubwa eh? Anyway, hebu achilia comment yako juu ya haya, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.